Pastor, nilikuwa nimedirectiwa na shosho yangu nikuje hapa leo.
Yes.
Kwetu mamangu alikufa back in 2005.
Mamako alikufa?
Back in 2005. Niko na sister yangu mmoja. So ikafika shosha hakuwa na uwezo wa kutulea ile mapato, school fees. So ikabidi tukue adopted kwa familia mpya. That's back in 2013. Tukakuwa adopted, tukaenda Nairobi. Kukaa pale tulivumilia sana mimi na dadangu. Mambo ilikuwa mingi. Dadangu alikuja hapa around back in 2024. Akaja na wakamwombea. Alipeana pia story yake. So ni vitu mingi sana tuliishi kuvumilia, kuficha ndio tufike kusomeshwa na tumalize tu. Mambo ilikuwa mingi hadi saa hii ikafika wakati nimepata kibarua, kibarua ikakuja after form 4 nikapata kazi. Kazi yangu ikaja ikaisha tu, nikarudingi home nikaanza ukulima. So Nairobi tulikuwa tunakaa pale Joska.
Wapi?
Joska Nairobi. Mzee alikuwa amenunua shamba. So kuna shamba jirani alikuja akapatia, akatuambia before akuje tunaweza lima lima. So nikarudi home nikasema I can, unajua Joska kunyeshangi, kunanyesha kama mara tatu kwa mwaka. So nikarudi nikaanza ukulima, nikasema acha nianze ukulima ya mboga, jua ni Nairobi, kupanda mboga za kienyeji hapa kule, zikakuwa zinanipatia pesa. So niko na issue na mama huyu mwenye ametuadapt, tukaanza vita naye. So ikawa napata pesa, lakini sasa anataka ile pesa mimi sifanye kitu yote ama nisikuwe na plans zozote. Ikafika mahali mzee akaniambia, unajua sasa si kimila Kisii wanasema kijana ndiye anafaa kuinherit wazazi,
Mali ya mzee, mali ya familia.
so mali ya familia. So wao walija
Wasichana wana inherit mali wameoleka.
exactly.
Kumbe unajua.
So huyo mzee ambaye ni sasa ni baba hakuweza kupata mtoto kijana, alibarikiwa tu na mmoja ambaye ni msichana akaoleka. So mimi ndio mrithi.
Huyo ni mzee wa nani?
Nani? Sasa ni baba mwenye alituadapt.
Babako. Oho, mamako alienda wapi? Nisaidie tu nijue.
Mimi sielewi.
Babako aliyekuzaa alienda wapi? Umezaliwa na umelelewa na shosho aliyezaa mama.
Eh, ndio.
What was happening wakati mnalelewa? What was happening? Njia gani amewalea mkivumilia tu?
Ni hakujiweza sana hata juu ni bado shosh ni single mother. Bwanake alikufa ambaye ni baba. Naye alikuwa na ambaye ni aunti zangu, nao pia walikuwa shule huo wakati. So tulipelekwa shule ya mayatima at that particular time.
Okay. Yule mzee hakuzaa mtoto mvulana.
Mali nilienda sasa tu.
Mahali ulichukuliwa. Alikuchukua kwa njia gani? Shosho alikupeleka ama mlipatana kwa njia gani?
Walikuja that's ndio.
Nyumbani kwenu kwa shosho. Akaomba shosho, nipeni huyu kijana
Shosho yangu akamwambia, si, alikuja kama mtu anataka kutununua. Shosho akamwambia haiwezekani, nataka uchukue watoto kama mtu ambaye
kama umemzaa.
kama umeoa msichana wangu.
Manake huenda ukinunua utamtesa. Nataka akae kwako ni kama ni wako.
Kama ulioa msichana wangu.
Lakini mama hakusema msichana wake alienda wapi?
Nani?
Huyo shosho, huyo msichana alisema mali ilienda, alienda mamako.
Alisema walikuwa wanajua sisi ni yatima, tuna wazazi.
Ha?
Kila mtu alikuwa anajua sisi ni yatima, tuna wazazi. Sasa mzazi ni kashosho.
Mamako alienda wapi?
Alikufa.
Alikufa.
Mzazi.
Mamako mzazi alikufa.
Back in 2005.
Okay. Ulipoenda hapa kwa hii boma,
So life ikaanza ni new, hatujaelewa ni Nairobi pia. Tulijituma kusoma nini Nini. So after hapo ilifika ni kama mama ana demand juu alinisaidia maybe hakuichukulia kama
Mama wa huyo mzee.
So tunaanza vita ile anataka pesa yangu cha lazima, na tukifanya nikimpa ni ile ataniambia na babako asifanye nini, asijue, umetupatie. Aya, ikafika anaanza kuambia shosho yangu vitina, eti mimi ni mbaya, nafanya kazi, sileti pesa nyumbani.
Na usipompatia pia anakukumbusha vile alikusaidia,
Exactly. Hata anaanza kusema unajua nyinyi kaa si mimi hamngekuwa watu. So, nilikuja nikawapata mmekonda. So nikileta hii issue kwa meza atakuwa kisirani zaidi. Inaweza kuwa hata vita kwa hiyo nyumba. Lakini mzee tu anaangalia tu vitu kwa mbali ananyamaza.
ananyamaza tu. Na kwa saa hii uko na wao
Hapana, ilifika wakati mzee akaniambia sasa, unajua miaka inaenda kwake sasa yeye ananiambia si ujaribu ulete hata ni mtu ikwe ukwe na familia msichana.
msichana.
Nikajitahidi, msichana akaja kwa boma
Wewe una miaka mingapi?
27 sasa hivi. Zaliwa 1989.
Nikwambie kitu ama nikwambie ukishamaliza? Maliza.
Sasa yeah, akaja yeah, si wameni request.
Ulipata ukapeleka nyumbani,
Mzee kwanza ana insist sana
na wewe pia hukuchelewa, wali request na ukatafuta ukapeleka.
mbio sana. Naam, lakini sasa issue ilikuwa moja, msichana ako na mtoto, alikuwa na mtoto mm.
Ha? Msichana alizaa kwao ndio ukamchukua.
Eh, eh. Alikuwa si mtoto wangu.
Ishi alizaa kwao akiwa msichana.
Mm. Mm-hmm.
Hii issue ilikuwa ni issue yako ama issue ya nani?
Si yangu.
Aendelea, what happened?
So msichana akaja nyumbani harakati tu sasa, dada mkubwa ambaye ni wa familia hii, ni wa mzee, msichana mkubwa akaja after one week akaja nyumbani. So hiyo time I was almost a breadwinner of the family. Dada mkubwa ako kwake, unajua lazima ashughulike kwake. Sasa hapa mi lazima, baba kazi ilifika ikaisha, so lazima nifunike aibu, nijitume mjengo nini nini, nikajituma sana.
Fanye bidii
So ikafika sister akaanza kusema, unajua kijana amekuja kwa hii boma ameleta msichana lakini hana nini nyumba. Na before mzee alikuwa amejitahidi akaniwekea material chini yeye
ya kujenga.
ya kujenga. Sasa mama akaanza kusema I guess sister amesema kitu iko ni either uchague mmoja uende urent nyumba ukomboe ama ujenge ndio mkae na huyu msichana amekuja hapo. Before hawakuniambia hivyo. Nikasema kitu ndafanya sita rent, I'll just ndajenga. So kulikuwa na ka contract nilikuwa nimepatiwa mahali ka kusimamia mjengo. Nikapata pesa, nikalipa, nikaanza kuleta simiti. At first kuna siku mama alienda soko, akakuja jioni, alikuwa na biashara ya mali mali, akaja jioni kitu alikuja akauliza, tulikuwa tunacheka tu, tumekula mzuri, tumeketi. Mama akaanza kuuliza all of a sudden, na tulikuwa tunacheka na mzee. Sasa akaingilia story yetu, amekuja akasema, unajua huyu mtoto umeleta kwa hii familia ambaye ni kijana, unajua hizi pigia babako inaitwaje, after baba amekufa, ile chukua jembe alafu nampigia shimo, ati huyu mtoto hawezi mpigia. Nikamuuliza mama swali tu simple, mimi si mtoto wake, ningekuwa sijao, so siwezi kachimba. Mama akaanza visirani, sasa mimi ndio nakuambia venye kuko. Nikamuuliza, nimeuliza tu swali, sijauliza kwa ubaya. Nimeuliza mimi si mtoto wake na imekufa, imehappen amekufa na sina familia, siko allowed kupiga hiyo nini. Akaanza kusema hapana, unajua sasa wewe ni tofauti. Nikamuuliza tofauti ni gani? Huyu nimemleta na mimi mumenileta venye nimeleta huyu, tofauti gani? Mama akaleta shida, ikakuwa shida sasa kwa Nikasimama nikamwambia
Anakwambia ukioa msichana na mtoto, huyu mtoto hawezi akakuzika,
huyu msichana nimeoa. Akazika baba.
akazika baba.
Issue ikakuwa kubwa, nikasimama nikamwambia
Na yeye anakuita mtoto wake na alikuleta na akukuzaa na amekuita adopted child kwake, ikatoka kwa adopted, amesema sasa ni mtoto wangu.
exactly. Yeah. Exactly.
Birth certificate yako inasoma nani?
Jina mzee.
Huyo bwanake. Na akona anaamini kwamba mzee akifa utakuweko siku moja.
Yeah. Hivyo ndio
Sasa wewe ukioa msichana na mtoto kando, anaona kama hii haitaenda.
haitawezekana.
Mtoto alikuwa mvulana.
Alikuwa kijana na hata alikuwa ndiye ameingia mwaka.
Ehe.
Hiyo kitu ikaleta issue sana. Nikasimama nikaambia mama kitu moja, mimi ndio naongea kwa nyumba yangu, si wewe. Wewe unachosema wewe umeni advise sawa, lakini umefanya last kwa boma yangu.
Mimi ndio wakusema last.
Sasa hii ni yangu, si kwako. Kwako ni hapa. Akakuwa akaleta noma sasa zaidi. Visirani hapa. Whatever I did, nilinyamaza. Nikaamka nikaenda bedroom nikalala. Msichana nikamwambia hapa kuna shida, sawa, whatever utafanya, you just go home kwanza.
Ulimwambia msichana
You just go home kwanza. I handle things out, ni at least nijenge hata kama ninga one bedroom hapa ndio uje tuanze life. 2 weeks kwa nyumba hatuongeleshani na mtu. Ni mzee tu, nimepata kazi. Saa kapesa kameingia vizuri kamjengo. Juu ni mtu nilikuwa nafanyia kazi yako Marekani.
ukapata pesa,
Kidogo.
ulijenga nyumba yako.
Ndio nilikuwa naanza.
Ha?
Nilikuwa naanza sasa. Nimeenda nikasika advice kutoka kwa mafundi na wazee. Wenye tulikuwa nafanya wenye wamenizidi umri. So nikauliza, akaniambia kitu utafanya, usiambie mtu najenga, usiseme plan zako, wewe amka anza. Ukisema utasave ujenge, utajenga. Nikasema hey, hii idea ni mzuri, acha niende nianze. Nikaanza na foundation, si tuna Nairobi.
Kwa boma la nani?
Mzee sasa si amenunua shamba. Mzee alikuwa ameniambia mahali nitajenga.
Alikupatia mahali na barua, na barua.
Ananiambia si barua, si ni compound ni moja amenunua.
Oh, hapa kwa mzee Joska.
Joska Nairobi.
Ehe.
So nikaamua whatever I'll do, nitajituma tu. Mahali nitaweza, nitajua nitajenga. Ilikuwa nijenge two bedroom na open kitchen.
Ukaanza foundation, ukaanza kujenga,
Foundation na marafiki zangu ndio wananisaidia, hawanilipishi. Mafundi wenye tulikuwa nafanya nao kazi wakaniambia, juu umetupatia hii kazi, tutakusaidia for free.
tutakusaidia.
Nikasema hii itaweza, lakini tutakuwa tunazifanya on the weekends juu ya
What happened ulipoanza kujenga?
sasa mama akaanza shida, hataki nijenge.
Mama,
Visirani, nimetoa wapi pesa? Ninaamua kujenga tu all of a sudden. Juu niliamka nikaleta simiti gunia, zilikuwa 10 bags, nikaleta home. Na mabeshte ndio wamenisaidia kubeba. Idea ilikuwa nijenge step by step. Mzee ameniwekea materials chini. So mimi nijitume, baada ya kwenda kurent, wacha nijenge nyumbani. Nilinunua. Nikajituma, so ikakuwa 2 weeks hatuongeleshani. Hiyo siku ye kujenga, hiyo siku ya kujenga sasa, kesho yake tuamke sasa tuanze, tumelima msingi kila kitu.
ulijenga ama uliachia?
Kesho yake tuanze kazi. Hiyo usiku sasa nimeingia nimeoga. Kumbuka hizo wiki mbili hatuongei, sili nyumbani. Kitu tu iliniambia usikule nyumbani. So nilikuwa natoka naenda nakula hotelini narudi jioni. Naingia nalala, naoga nalala. Mtu alikuwa ananiongelesha tu dadangu sasa, huyu mwenye nilikuja naye ambaye ni dadangu. Ndio tu tulikuwa tunaongea naye. Kitu mama atakuja aulize jioni ni alikula ile chakula nilipika. Sister yangu anamwambia hapana, hakuguza. Aliwaambia shida ni nini, mbona hakuli? Akasema hapana, haongei. So akavuruga baba. Hiyo jioni tumeagree na baba, baba alikuwa ameniambia pia yeye atachangia kwa mtu wa mkono kwa kujenga kesho yake. Jioni sasa mama akaingia akasema
Kwa ufupi, sasa saa hii hauishi kwa hiyo boma, ulitoka hivyo hivyo hiyo usiku,
nilitoka tu hiyo usiku juu ya akasema tu
na huyo mzee anakupigia simu, unaongea naye
yeye alinipigia kuniomba msamaha, akaniambia ukitaka kujenga mwanangu, wewe jenga Kisii, utaniita nikupigie shimo na tujenge.
Kisii pia kuna boma.
Kuna boma.
Lakini Kisii pia si yule mama bado yuko hapo pia?
Yuko. So kitu nilisema tu ni Mungu akinijalia tu, I just buy a peace of mind na mimi nijenge.
Okay. Mpe Yesu makofi mazuri. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu aliyekutoa katika utoto mpaka ukafika mahali na kuona saa hii.
Amen.
Bila effort ya babako aliyekuzaa, bila effort ya mama aliyekuzaa, umefika hapa. Mimi naona nyota yako itang'aa.
Amina.
Ulipokuwa unaanza kuongea nilikuwa naiona kitambo sana. Unajua ulipata kazi ukaanza kujenga, ukaanza kujua maisha ya kupata pesa kitambo sana.
Naam. Nilianza nikiwa mdogo sana.
Najua. Naomba leo uondoe akili zako kwa shamba la mzee. Abakie baba tu akipenda ni sawa. Lakini usitegemee shamba lake peke yake. Mungu akubariki mpaka siku moja ununue shamba lako ujenge boma.